The Word of God is truth. The Word of God is light. The entrance of God's word to your heart will change your life. Hear it, receive it, let it guard your heart. Speak it and do it. Turn your life around, oh, hear it, receive it. Let it guard your heart, oh, with a rhapsody with Helen. Ignite your life today. Rhapsody Audio with Helen.
Shalom. Kipekee kabisa napenda kukaribisha katika kipindi kizuri cha neno wa Mungu kwa njia ya Rhapsody ya Uhakika. Leo ni Jumanne ya tarehe 21 ya mwezi wa 5 ya mwaka 2024. Asante Mchungaji Chris Oyakhilome kwa ujumbe wa neno wa Mungu kwa njia ya Rhapsody ya Uhakika. Nakushukuru sana mchungaji. Ujumbe wetu wa Rhapsody ya leo una kichwa kinachosema mbingu zinatawala. Mbingu zinatawala. Mstari wetu wa ufunguzi unatoka kwenye kitabu cha Daniel sura ya 4 mstari wa 17, tafasiri ya NIV. Neno la Mungu linasema, hukumu hii imekuja kwa agizo la walinzi na amri hii kwa neno la watakatifu, kusudi walio hai wapate kujua ya kuwa aliye juu anatawala katika ufalme wa wanadamu, naye umpa amtakaye, tena umtawaza juu yake aliye mnyonge. Wao. Mchungaji anaanza kwa kusema, katika mataifa mengi duniani Wakristo wanashambuliwa sana kila siku. Kwa kweli, katika baadhi ya majiji wako katika hatari ya kufungwa gerezani au kufutiwa usajili kwa sababu ya kusema habari za Yesu. Kwa sababu hii, baadhi ya makanisa leo wanaogopa kusema kwa ujasiri. Hata wanapozungumza huzingatia wanachosema ili wasiwaudhi mamlaka. Hapana, maadam unatangaza ukweli wa neno la Mungu, kuwa na ujasiri. Usikae kimya, tangaza kwa ujasiri mbele ya mtu yeyote ukweli kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, ikimaanisha kwamba ni Mungu katika mwili. Haleluya! Yeye ndiye njia, kweli na uzima. Hakuna mtu anayeweza kuingia katika uhusiano na Mungu isipokuwa kwa njia yake. Inapatikana kwenye Yohana Mtakatifu sura 14 mstari wa 6. Mchungaji anaendelea kwa kusema, lakini mchungaji Chris, sheria katika nchi yangu inatukataza kufanya madai kama hayo. Mtu anaweza kusema hivyo, lakini swali ni wewe unatokea wapi? Yule tunayemzungumzia ambaye ni Yesu Kristo anatawala mbinguni, duniani na chini ya dunia. Yeye ndiye mfalme wa ulimwengu. Neno lake ni sheria. Kwa hiyo ungependa kumtii nani? Mamlaka zilizo katika nchi yako na zile zilizo katika kila nchi ziko chini yake. Biblia inasema Yesu amechukua nafasi ya heshima kuu mbinguni, mahali palipo juu sana kuliko amri, mamlaka, nguvu, utawala au serikali yoyote inayoweza kufikirika. Wao. Ana jina lililo juu zaidi ya jina lolote ambalo lingeweza kutumika katika ulimwengu huu au ulimwengu ujao. Mchungaji anamalizia kwa kusema Yesu anatawala, mbingu inatawala dunia nzima, lazima ikili hilo. Biblia hutuambia jambo fulani la pekee ambalo Daniel alisema alipokuwa akifasiri ndoto ya mfalme Nebukadreza kuhusu mti mkubwa uliokatwa. Alisema, amri ya kuiacha kisiki cha mti pamoja na mizizi yake inamaanisha kwamba utarudishiwa ufalme wako utakapokubali kwamba mbingu ndizo zinatawala. Haleluya! Hiyo inapatikana kwenye Danieli sura ya 4 mstari wa 26. Umeona hilo? Mbingu inatawala. Hata mfalme Nebukadreza, mfalme wa mataifa yote wakati huo, alipaswa kujifunza somo kwamba mbingu zinatawala. Haleluya! Si yeye. Usifikiri meya wa jiji lako au rais wa nchi yako ndiye anayetawala. Mbingu inatawala. Lazima uufikie ufahamu huu. Usiseme sheria ya nchi inanikataza na ukakata tamaa. Hapana, hubiri Injili. Omba kwa ajili ya mapenzi ya Baba juu ya jiji lako na nchi yako. Tekeleza mapenzi ya Baba popote ulipo. Haleluya! Kataa kuacha kuhubiri Injili kwa woga na vitisho. Kumbuka, unawakilisha mbinguni na mbingu zinatawala. Haleluya! Wow. Kuna sala hapa utanifuatisha. Sema: Baba mpendwa, asante kwa kutupa uwezo na mamlaka katika jina la Yesu ili kutawala na kumiliki katika maisha haya. Ninatangaza kama mwakilishi wa ufalme wako hapa duniani kwamba mataifa yako huru kutoka katika utumwa wa udanganyifu. Haki yako inaimarishwa katika kila taifa kadiri Injili inavyozidi kupenya katika mioyo ya watu wote. Katika jina la Yesu, amina. Ninaamini umebarikiwa na Rhapsody hii. Hivyo kipekee ninakualika umfanye Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako kwa kunifuatisha sala hii kwa sauti, sawa na Warumi sura ya 10 mstari wa 8 hadi wa 10. Sema: Ee Bwana Mungu, ninaamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ninaamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Ninaamini yu hai leo. Ninakiri kwa kinywa changu kwamba Yesu Kristo ndiye Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake ninao uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kwa kuiokoa nafsi yangu. Sasa mimi ni mwana wa Mungu. Haleluya. Hongera sana. Sasa wewe ni mtoto wa Mungu. Kwa mafunzo zaidi utasoma Zaburi sura ya 110 mstari wa 2, Waefeso sura ya 1 mstari wa 20 hadi wa 23. Mpango wa kusoma Biblia kwa mwaka mmoja na mpango wa kusoma Biblia kwa miaka miwili. Jipatie nakala yako ya Rhapsody ya Uhakika ya hard copy. Tuna hard copy kwa ajili ya watu wazima, kwa ajili ya vijana na kwa ajili ya watoto wadogo. Kwa mawasiliano zaidi, kwa maulizo, tafadhali wasiliana nasi kwa simu namba 0766444996.
Haleluya!